Zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na tafakari ya leo tuchukue ule mstari wa kwanza katika kitabu cha Mhubiri, tuipe title au tuipe kichwa cha habari kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Lakini kabla hatujaingia kwenye ile somo la kwanza, tuanze na zaburi yetu ya wimbo wa katikati, Zaburi ya 90. Na Zaburi anasema, Ee Bwana, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Zaburi hii inatangaza ukweli mkuu kutuhusu sisi na kuhusu wanadamu wenzetu. Hakika Bwana Mungu ndiye makao yetu kwa vizazi vyote. Hivyo tujifunze kumtumikia Mungu kwa wakati wote, kwa sababu siku zote tutarudi kwa Bwana. Hiyo utambue. Chochote utakachokuwa unakifanya ujue siku zote tutarudi kwa Bwana. Tutaweza kurudi kwa Bwana tukiwa kama watoto wachanga au tukiwa vijana au hata tukiwa wazee. Katika wote hawa Bwana hubakia kuwa makao yetu kizazi hata kizazi. Hivyo vizazi vyote na muda wote ni muda wa kumtumikia Bwana. Bwana atumikiwe sasa. Zaburi yetu inaelezea vyema somo letu la kwanza, ambapo mhubiri anatangaza kwamba tujifunze kumkumbuka muumba wetu hasa katika siku za ujana wetu. Anasisitiza kwamba kufurahia ujana sio kuacha kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kufurahia ujana wako sio kuacha kumtukuza Mungu. Ujana ni kipindi cha umotomoto na nguvu, na Mwenyezi Mungu anahitaji ule umotomoto wako umtumikie kwa kipindi hiki. Lakini alichokiona mhubiri ni kwamba wazee ndio wanaomtumikia Mungu zaidi kuliko vijana. Kipindi cha ujana ulitumika kumhasi Mungu. Ujana mwingi hutumika kumhasi Mungu. Kipindi hiki kilitumika pia kwa ajili ya kutapanya rasilimali na vipaji na kutokuweko na faida kubwa katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ujana unatumika vibaya. Hapa vijana tunakumbushwa, vijana wanakumbushwa. Sasa hivi unajiona una nguvu, misuli, unaweza ukakimbia, ukaruka mito, ukaruka, lakini kuna kipindi itafika hutaweza tena. Sasa mhubiri anataka ukiwa na nguvu hizi hizi uweze kumtumikia Mungu ukiwa katika nguvu hizi. Hataki hizi nguvu zitumike vibaya. Kwa hiyo kipindi cha ujana kilitumika kumhasi Mungu, kilitumika pia kwa ajili ya kutapanya rasilimali na vipaji na tunu nyingine tulizopokea kwa Mwenyezi Mungu. Mhubiri anaona kwamba kutokuwako na faida kubwa kipindi cha ujana, maana kipindi cha ujana faida imekuwa kidogo sana. Mhubiri anaona kwamba kutakuwako na faida kubwa ikiwa ujana wetu utaunganishwa na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Tukimkumbuka Mungu katika ujana, yani kutakuwa na baraka kubwa sana katika maisha yetu na mafanikio makubwa. Pia mhubiri anasema kwamba ujana wetu ni kipindi cha kuishi tukiwa na moyo wenye furaha na uliochangamka. Hili litambuliwe na vijana wote. Wapo vijana wengi kati yetu tunaishi maisha yaliyochoka. Kuna vijana wanaishi sasa hivi wamechoka, wanasinzia sinzia kama wazee. Hii inatokana hasa kwa pale wanapojihusisha na matendo pengine katika ulevi. Unakuta vijana amelewa, yuko kama mzee, ni wa miaka sijui 70 ngapi, yuko sijui 80 ngapi. Madawa wengine ni wamejidunga madawa kulevya na nini. Haya yote haya yanawafanya wanaishi kama wazee. Haya yamewafanya vijana wengi wakose nguvu na kubakia katika kusinzia sinzia tu. Tusitake kuharibu ujana wetu kwa matendo ya namna hii. Pia tujifunze kutumia vitu kama vile vyakula, vinywaji kwa kiasi tukiwa vijana. Na vijana wanakunywa, wanajimaliza, mtu anakula mawanga yote haya hajali. Kila anachokikuta anatupia tu mdomoni. Hapana, lazima tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi. Sauti zetu za ujana zitumike kumwimbia Mungu, macho yetu yakiwa na nguvu yaone vitu vilivyo vizuri, masikio yetu yakiwa yanasikia vizuri yasikilize neno la Mungu vizuri. Hivi vyote vitumike kwa ajili ya Bwana kabla havijakosa nguvu, vitumike kwa ajili ya Bwana. Katika somo la Injili, Bwana Yesu anatangaza juu ya ujio wa mateso yake. Anatangaza kwamba mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Bwana Yesu anaenda kuyatoa maisha yake kwa sadaka. Sadaka ya Yesu ndiyo iliyopita ukuu wa sadaka zote, kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Sio wote watakaofaulu namna hii kutoa uhai wao kwa ajili ya wenzao, sio wote. Lakini sisi Tunapaswa kutoa kitu kwa ajili ya wenzetu. Tusiwe wachoyo jamani. Kauli njema, ongea vizuri. Unajua unaweza kuwa huna kitu lakini ukaongea vizuri, ukawa umeleta faraja sana kwa mtu. Kauli njema kwa wenzako inatosha kabisa. Maneno ya kutia moyo kwa wenzako yanatosha. Hivyo usichoke kujitoa kwa ajili ya wenzako. Mheshimu, usimtukane na kumkashifu. Uwe mtu mwema. Hii ndio sadaka unaweza kutoa kwa watu. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.